Kusema kuhusu kupaa kwake Yesu mbinguni, na nikakwambia ya kwamba kupaa kwa Yesu mbinguni ni halisi, kama vile kufufuka ni halisi, lakini kupaa nako ni halisi. Yaani ufalme wa Mungu ni halisi kabisa, ufalme wa wokovu ni halisi. Yaani kama unavyoona duniani tunaonana mambo yanakwenda, ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo, ni halisi, na utaratibu wake ni halisi, na utendaji wake ni halisi. Ni kweli Yesu alifufuka, lakini pia ni kweli alipaa kwenda mbinguni, na alipopaa kwenda mbinguni alipaa kwenye utukufu zaidi. Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11.
Ina 9. Okay.
Sura ya kwanza mstari wa 9.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliyomuona akienda zake mbinguni.
Anasema walikuwa wamekaa wakitazama, na ya wingu likampokea, akachukuliwa akaenda juu. Tunapata ushahidi ya kwamba kumbe ni kweli alipaa, kumbe ni kweli alienda mbinguni. Lakini kuna kitu cha nyongeza pale, mstari huo wa 11 anasema huyu Yesu alivyotolewa kwenu akaenda, atarudi hivyo hivyo. Tunaanza kupata matumaini, kumbe kweli alienda na kumbe kweli atarudi, na atarudi mawinguni. Marko 16:19 naye anasemaje kuhusu uhalisia wa kupaa kwake Yesu mbinguni? Alipaa mbinguni, watu wanamuona mchana, haikuwa usiku, ilikuwa ni mchana. Kumbe ni halisi, kumbe ni kweli alipaa. Mtumishi wa Mungu Marko naye anasemaje?
Marko
16:19.
16:19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale waliotoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao.
Akitenda kazi pamoja nao. Amekaa wapi? Juu. Mkono wa kuume wa Mungu, amechukuliwa akaketishwa juu mkono wa kuume. Huko huko alikoketi kuna watu wanaendelea kuhubiri Injili, yeye aliyeketi kule akifanya kazi pamoja nao. Kumbe Yesu ni halisi. Luka 24:50 na 51 naye anasemaje? Anasema alichukuliwa kwao akapelekwa juu. Kumbe kuwepo kwake juu hakumzuii kufanya kazi duniani. Ndio maana nimekuambia kwamba ufalme wa Mungu ni halisi. Yesu Kristo kufa kwake ni halisi, kupaa mbinguni ni halisi, na kufanya kazi duniani ni halisi, kurudi kwake mara ya pili ni halisi. Luka Mtakatifu 24:50 na 51.
50 na 51 inasema, akaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Wamefurahia. Kwa nini? Wameshuhudia akichukuliwa juu, wanajua ameenda juu, wao wakashujudu, wakamwabudu. Waefeso sura ya 2 tunaona uhalisia wa kupaa kwa Yesu mbinguni. Kumbe ni kweli, kumbe ni halisi hili tukio la kupaa. Kumbe sio theolojia, kumbe sio mapokeo ya wanadamu, ni kweli alipaa juu mbinguni. Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 4 hata wa 7.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Ndiyo.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Kumbe alipomfufua na sisi tulifufuliwa pamoja naye. Kumbe alipoenda juu mbinguni na sisi tulienda pamoja naye. Kumbe alipoketishwa mkono wa kuume na sisi tuliketishwa pamoja naye pale. Endelea kusoma.
Mpaka mstari katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Sawa.
Wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu.
Tumeokolewa kwa neema baada ya kuketishwa juu, tumeketishwa na Yesu. Nilikwambia, angalia, tumeketishwa juu ni halisi. Hicho kitendo cha kuketishwa juu sio nadharia tu, ni halisi. Tukiwa tumeketishwa kule, maanake kumbe tunatawala pamoja naye. Kutoka mbingu za tatu. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 10 hata wa 11, naye anasemaje kuhusu kupaa kwa Yesu juu? Tumeshapata pointi hapa ya kwamba hakupaa peke yake, alipaa pamoja nasi. Nasi pia tumeketishwa kule alikokaa kule juu, na sisi tunakaa huko huko. Sasa ndio mtazamo uanze kubadilika. Je, tunakaa huko au tunakaa chini? Warumi 8:10 na 11.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
Ndiyo. Anasema Kristo akiwa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa habari ya dhambi.
Bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Sawa.
Lakini ikiwa roho yule yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahiwisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Anatuambia kuhusu yule roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu, kwamba yeye pia yuko tayari kutuhuisha na sisi miili yetu ambayo inaonekana imechoka, imedhoofu, imekufa. Huyo huyo roho aliyemtia Kristo nguvu ana uwezo wa kututia na sisi nguvu. Aliyemhuisha akampeleka juu ana uwezo wa kutuhuisha na sisi. Tunaonekana katika hali ya udhaifu, lakini siku baada ya siku tunaendelea kutiwa nguvu, tunaendelea kuhuishwa, hatuchakai, tunafanywa upya siku baada ya siku. Waefeso 3:20.
Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndiyo. Kumbe kuna nguvu hiyo iliyomsukuma kupaa juu, kumbe inafanya kazi wapi? Ndani yetu. Nisaidie kumuuliza jirani yako, ndani yako kuna nini? Kwa sababu hii nguvu ni halisia, ni halisi. Hii anasema iko nguvu inafanya kazi ndani yetu. Nini? Hiyo nguvu iliyomfufua Kristo ikampeleka juu inafanya kazi ndani yetu, manake tunayo, tunaishi nayo. Wakolosai 2:12 anazungumzia nguvu ya wokovu, nguvu ya ufufuo, nguvu ya kupaa juu, ipo pamoja na sisi na inafanya kazi. Na 2 hata wa 15, naye anasemaje kuhusu kupaa kwake Yesu mbinguni? Uhalisia wa kupaa.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Kumbe katika ubatizo tunazikwa na Yesu,
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye,
tena tukafufuliwa pamoja naye katika huo ubatizo,
kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Tunaziamini hizo nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu akampaisha juu mbinguni.
Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye.
Sawa. Alitufanya hai pamoja naye. Kumbe wakati anafufuka na sisi hakutuacha, alitufanya na sisi hai.
Ndio maana ameketi kule na ameketi pamoja nasi, tumeketishwa wote. Anasemaje?
Akiisha kutusamehe makosa yote,
Akiisha kutusamehe makosa yote,
akiisha kuifuta ile deni, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki.
Kuna hati ya mashtaka ambayo shetani aliandika kumhukumu kila mmoja wetu. Kumbe Yesu alipofufuka akiwa na paa, alienda kuzimu kwa shetani, akachukua ile hati ya mashtaka, akaivuta ile hati ya mashtaka iliyokuwa inakushtaki wewe, iliyokuwa inanishtaki mimi, akaiharibu ile hati ya mashtaka kabla hajaenda juu mbinguni. Anasemaje?
Kisha kuifuta ile hati ya mashtaka iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani.
Sawa, Akaigongomelea msalabani. Kumbe pale Yesu alipokuwa msalabani aligongomelea ile hati ya mashtaka iliyokuwa inanishtaki mimi kwamba fulani ni kahaba, fulani ni mlevi, ile hati ya mashtaka, fulani hawezi chochote, fulani hafai. Hati ile ya mashtaka akaigongomelea wapi? Msalabani. Hati nyingine akaigongomelea kwenye mikono, nyingine akaigongomelea kwenye miguu, nyingine akaigongomelea kwenye taji la mwiba, nyingine akaigongomelea kifuani. Zile hati zote akazigongomelea msalabani, akatamka mara moja, imekwisha. Mashtaka dhidi yangu shetani namwambia soma pale, soma msalabani, imekwisha. Anakosa ujanja ya kuendelea kunishtaki kwa sababu hati ya mashtaka iligongomelewa msalabani. Kwa hiyo mimi sidaiani chochote na shetani. Hati yote Yesu alifuta, aliharibu, aligongomelea msalabani, kwangu mimi imekwisha. Tunahitaji sasa tuingie katika uhalisia wa haya mambo. Sawa, tunajua imekwisha, tunaelewa. Twende katika uhalisia. Je, naishi katika haya mashtaka? Je, nafanyaje maisha yangu? Bado kuna hayo mashtaka, bado kuna hukumu ndani ya moyo wangu, bado kuna mambo yananihukumu maisha yangu, bado yale mashtaka nayasikia. Tunahitaji kuyaondoa sasa, kwenda katika uhalisia. Uhalisia ndio unaokuponya, uhalisia ndio unaokuweka huru, uhalisia ndio unaokufungua, uhalisia ndio unaokupa kumwona Mungu. Bila uhalisia haujamuona Mungu. Endelea kusoma.
15.
Tumesoma kipande tu kidogo, tunataka tumalizie pale.
Okay, 15 inasema akisha kuzivua enzi na mamlaka.
Sikiliza haya mambo. Akisha kuvua enzi na mamlaka
na kuzifanya kuwa mkogo,
na kuzifanya kuwa mkogo, manake kuzifanya kuwa sufuri,
kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba.
Alishangilia katika msalaba. Wakati anasema imekwisha, walifikiri anasema yeye amekwisha. Kumbe anashangilia kwenye msalaba, anasema dhambi zimekwisha, mateso ya watu wangu yamekwisha, magonjwa yamekwisha, shida zao zimekwisha, changamoto zao zimekwisha. Anazishangilia katika msalaba akitamka ya kwamba imekwisha. Wao walikuwa wanafikiri Yesu analia msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani, kumbe anashangilia ushindi aliyouleta kwa njia ya msalaba. Anasemaje? 15 mwisho.
Kwa ujasiri, kwa mkogo, kwa ujasiri akizishangilia katika msalaba huo.
Nenda sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4.
3 kwanza mpaka 4. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Hatuna uhakika kama kuna mtu amefufuliwa na Kristo. Ndio maana tunasema basi ikiwa ninyi mliokaa hapo kuna mtu mmoja amefufuliwa na Kristo, sawa,
yatafuteni yaliyo juu,
yatafuteni sasa yaliyo wapi? Juu.